Mkono tumboni. Mungu ananiambia nikufungue, kuna kifungo kwenye maisha yako. Natabiri ufungulivu, kila pepo uliyeharibu tumbo la huyu mama na umeharibu maisha yake ya ndoa, na kuamuru achia maisha yake, nampa amani in Jesus mighty name. Mungu ameniambia unahitaji amani na magonjwa hayatakuwa na nguvu tena kwako. Umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Hutasikia maumivu ya moyo wala kichwa tena. Yesu amekuponya na ameliponya tumbo lako. Pole mamangu. Pelekeni mbele pale, ukae pale mbele, mpeleke dada amsaidie. Kuna roho Mungu atamfuatilia kumhudumia. Nimemaliza.
Mtu wa Mungu nabii, huyu mama anathibitisha unabii aliyopewa.
Naam. Ndio.
Anasema ni kweli ana tatizo la presha na tumbo kuuma na kichwa, lakini ndoa sasa ndo shida.
Ndio. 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 Ndio.
Ndoa haieleweki.
Sasa simkumbatie sana, ni mke wa mtu. Maana naona unamfariji tena sasa.
Upendo wa Kristo ndani.
Nadhani amejieleza sana. Haleluya. Pole. Yote niliyotabiri ni ya kweli.
Ndiyo, ni ya kweli.
Kuhusu ndoa, tumbo, kichwa, moyo, vyote ni vya kweli.
Ndiyo, ni ya kweli.
Basi mama, ndio maana ulikuwa unalia sana. Pole, machozi yako hayo ni ya mwisho. Kuanzia leo utaanza kufurahi. Nenda kamfurahie Bwana. Thank you Jesus.